Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ikiwa ni Februari 20, siku ya Alhamis. Mada ya leo inasema Kristo ameushinda ulimwengu. Hili ni somo la 8. Ikiwa kila kitu kingetokea kulingana na mapenzi makamilifu ya Mungu, kusingekuwa na uovu kamwe, bali furaha kamilifu ya upendo na mapatano. Hatimaye ulimwengu utarejeshwa katika mapenzi haya ya Mungu makamilifu na bora. Wakati huo huo, Mungu anafanya mapenzi yake kwa namna inayozingatia maamuzi ya hiari ya viumbe wake. Hebu fikiria juu ya mashindano ya kuoka ambapo waokaji wote wanatakiwa kutumia seti fulani ya viambato, lakini wanaweza kuongeza viambato vingine vyovyote wanavyotaka ili kutoka aina yoyote ya keki wanayoitaka pia. Mwishoni, keki yoyote ambayo mwokaji anaioka itaamuliwa, angalau kwa kiasi, na viambato vingine ambavyo mwokaji hakuchagua. Vivyo hivyo, katika heshima hii yenye mipaka, kwa sababu Mungu ameahidi kuheshimu uhuru wa kiumbe, jambo la lazima kwa ajili ya upendo, vingi vya viambato vinavyounda historia ya ulimwengu havijachaguliwa na Mungu, bali kwa kweli ni kinyume cha kile Mungu anachotamani. Kwa mtazamo huu, majaliwa ya Mungu hayana mwelekeo mmoja tu, kana kwamba Mungu anatawala mwenyewe kila kitu kinachotokea. Badala yake, hili linahitaji angalau mtazamo wa pande mbili za majaliwa ya Mungu. Mambo mengine katika ulimwengu huu yanasababishwa na Mungu, lakini matukio mengine ni matokeo ya maamuzi huru ya viumbe, kama vile maovu yote. Mambo mengi yanatokea ambayo Mungu hataki yatokee. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 16 ya 33. Aya hii inatupatia tumaini gani hata katikati ya dhiki? Hasa katika nyakati za mateso au majaribu, imani ya watu inaweza kuyumba kwa sababu wana imani potofu kwamba Mungu atawaepusha au anapaswa kuwaepusha na mateso na majaribu katika maisha haya. Lakini Yesu anatuambia kisa tofauti kabisa, akiwaonya wafuasi wake watapitia majaribu na dhiki katika ulimwengu huu. Lakini kuna tumaini, kwa kuwa Kristo ameushinda ulimwengu. Yohana sura ya 16 aya 33. Ukweli kwamba tunakumbana na mateso na majaribu haimaanishi kwamba hivi ndivyo Mungu anavyotutakia. Lazima kila wakati tukumbuke swala lenyewe, pambano kuu. Hata hivyo, tunaweza kuwa na uhakika kwamba ingawa uovu wenyewe si wa lazima kwa ajili ya wema, Mungu anaweza kuleta mema hata kutokana na matukio mabaya. Na tukimtumaini Mungu, Mungu anaweza kutumia hata mateso yetu kutuvuta karibu naye na kututia moyo kuwa wenye huruma na kuwajali wengine. Hii ni Februari 20, siku ya Alhamis, mada ikisema Kristo ameushinda ulimwengu. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.